Nusu. Kaniki, unaweza na wewe ukapata experience ya Platinum. Kaniki ni mwandishi mkongwe sana na nitakupa tiketi moja ya Platinum bwana Kaniki, ukamuone mnyama siku hiyo. Usiwe kazini, lakini imepita hiyo eh? Si wote mmekubali? Ni mkongwe, tunajifunza mengi kutoka kwake, si ndio bwana? Tunampa tiketi moja bwana Kaniki akamuone mnyama siku hiyo. Kuhusiana na wenyeji wetu Power Dynamo, wenyewe wanataraji kuwasili hapa nchini kesho Alhamis tarehe 28 na wanataraji kuwasili majira ya saa 12 jioni na shirika la ndege la ATCL. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kwenda kuwahoji na kuona namna ambavyo wanakuja, basi uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere itapokea wageni kutoka Zambia kuja kumuona mnyama. Watapokea wageni kutoka Zambia wanakuja kwenye mechi hiyo. Lakini waamuzi wenyewe wanataraji kuwasili Tanzania siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 9, na waamuzi wetu wanatoka katika mataifa mbalimbali. Mwamuzi wa kati anatoka Libya, mwamuzi msaidizi namba 1 anatoka Tunisia, mwamuzi msaidizi namba 2 anatoka Misri, na mwamuzi msaidizi namba 4 kwa maana ya fourth official anatoka nchini Libya. Ukiangalia tu seti hii ya waamuzi unaona ni kwa namna gani huu mchezo una interest kubwa na CAF, na ndio maana waamuzi wametoka katika mataifa makubwa makubwa huko, tena mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja kuamua huu mchezo. Huu mchezo CAF wanaotolea macho kweli kweli, wanamwangalia kijana wa Super League. Unajua baada ya mechi hii inayofuatia ni Super League. Kwa hiyo anakwenda kumwangalia kijana wa Super League anafanya nini katika mchezo huo, na itakuwa ni aibu iliyopitiliza eti timu ya Super League inakwenda kucheza tarehe 20 Super League alafu haipo group stage ya CAF Champions League. Niwahakikishie tu kwamba Simba Sports Club hatuko tayari kuwa na hiyo fedheha. Yaani Super League inachezwa na sisi tupo group stage ya CAF Champions League na tiketi yetu anayo Power Dynamo. Kuelekea katika mchezo huo, sote tunafahamu ya kwamba Azam Complex ni uwanja mzuri, lakini ni uwanja mdogo kulingana na mahitaji ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wa hamasa hatutafanya ile hamasa very intensive, kwa sababu unaweza ukatia watu mzuka alafu ukashindwa kuwabeba, ukashindwa kuwaweka pale uwanjani. Kwa hiyo tutafanya ile ado ado tu, wakati huo tukikusanya nguvu ya kuja kufanya hamasa kubwa bab kubwa ambayo haijawahi kutokea duniani kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly kwenye African Football League. Lakini kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamo tutagusagusa kidogo tu, kwa sababu watu 7,000 Simba Sports Club tunajaza dakika 2 tu uwanja ule. Na mimi niwaambie tu kwamba mara ya mwisho Azam Complex kujaa uwanja ukapendeza, mara ya mwisho ilikuwa 2013, ilikuwa ni Azam FC dhidi ya Mbeya City. Ndio mara ya mwisho ule uwanja ukajaa ukapendeza. Tunakwenda kuujaza tena baada ya miaka 7, kuujaza ukapendeza, yani kila sehemu watu wakakosa pa kukaa. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sasa kwenye mchezo huu dhidi ya Power Dynamo pale Azam Complex, Simba Sports Club tuna programu yetu maalum. Mechi hii tunaitumia kama maandalizi kuelekea mechi yetu ya Super League. Azam Complex ni ndogo, kwa hiyo ni rahisi kufanya mazoezi pale ili utengeneze kitu. Na hapa nazungumzia zaidi kwenye eneo la ushangiliaji. Mara kadhaa tumejaribu kufanya nini ile kushangilia kwa pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inashindikana. Sasa Benjamin Mkapa uwanja mkubwa, kwa hiyo watu wakiimba hapa wasikiki, yani kama unajiimbia mwenyewe tu chumbani. Sasa Azam Complex ule uwanja ni mdogo. Sasa tunataka tukajaribu kwa pamoja kwa mara ya kwanza kuimba uwanja mzima. Kwa hiyo katika mechi hii pamoja na mambo mengine ambayo yataendelea, lakini kwenye maeneo ya majukwani huku Simba Sports tutatumia platform hiyo kujiandaa na namna ya kushangilia kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo katika mechi hii kutakuwa na kitu maalum cha ushangiliaji.
Kwenye jukwaa la mzunguko lile la upande huu ambao unatazamana na VIP, pale litakuwa ni jukwaa maalum la wanasimba la kuimba kwa pamoja. Tukifanikiwa kuimbisha Azam Complex yenye watu 7,000, tutaweza kuimbisha Benjamin Mkapa yenye watu 60,000. Kwa nini tutafanya siku hiyo? Upande huu ambao tumeuchagua ambapo ni mita 100 kutoka kwenye goli kwenda kwenye goli ni mita 100. Pale tutapanga watu maalum wanaitwa choir masters kwa ajili ya kuwaimbisha mashabiki wote, na haitochukua muda mrefu. Itakuwa ni zoezi la dakika 2 tu ili tuone ni kwa namna gani watu wetu wanaweza kurespond. Najua kuna mtu anakaaga mpirani, rafiki yangu, utafikiri zile hisia zimekatwa, yani ametulia, yani kama hakuna kinachoendelea. Sasa wale watu wa design hiyo hatuwahitaji kwenye hili jukwaa la pembeni huku. Na ile jukwaa ili kulielewa vizuri tunalita jukwaa la zaka za kazi. Ehe. Kwa kwenye jukwaa la zaka za kazi ndo mwenye uwanja. Kwa hiyo kwenye jukwaa la zaka za kazi hili tunataka tukae watu wa kazi ambao watashangilia mwanzo mwisho. Na dakika 2 tu, tukifanikiwa kwa dakika 2 kwa pamoja kuimba na kushangilia, basi project yetu itakuwa imefanikiwa pakubwa na tutakwenda kuimplement hiyo Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo. Nini tutafanya? Lile eneo lina mita 100. Kwa hiyo kila baada ya mita 20 atakaa mtu kwa ajili ya kuwaimbisha watu. Na hapa niwaambie wale mashabiki wetu wa Simba Sports Club, halitakuwa zoezi la kucheza. Unajua kucheza wana staili zile wanafahamu watu wachache. Hili litakuwa zoezi maalum la kuimba na kurukaruka. Kwa experience ambayo nimeipata kutoka kwa wenzetu, nikisema wenzetu hapa nazungumzia Wydad, Al Ahly, Raja, hao ndio wenzetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa experience ambayo nimeipata ama tumeipata kutoka kwa wenzetu hao niliowataja, wenyewe kwanza wanaimba, pili wanarukaruka, tatu wanapiga makofi. Hawachezi. Sisi tunacheza sana staili na nini na nini. Sasa zile ni sio rahisi sana kumshawishi mtu ambaye hajui staili zenu aje aungane na nyinyi. Kwa hiyo safari hii itakachokifanya kikubwa ni kuimba, kutoa mlio ambao itakuwa ni nyimbo nyepesi sana, inajirudia. Ni mwendo wa dakika 2 tu, basi zoezi imeisha, watu wanakaa kuendelea na maisha. Kwa hiyo kwenye mita 20 za mwanzo atakaa mtu mmoja anaitwa Al-Qaida na kipande chake. Jukumu lake itakuwa ni kuamsha watu tucheze kwa pamoja. Mita 20 ya pili inayofuata atakaa mtu anaitwa King Vuvuzela kwa ajili ya kuamsha watu wa kipande hicho kuimba na kushangilia. Mita ya tatu inayofuata 20 nyingine atakaa mtu anaitwa Kisukari kutoka Mpira na Maendeleo kwa ajili ya kuimba na kushangilia. Mita 20 inayofuata inakuwa 80 hiyo, mita 4 hiyo, mtu wa 4 huyo atakaa mtu mmoja anaitwa King Faida kwa ajili ya kuwaimbisha watu wa pale. Alafu mita 20 ya mwisho unakamilisha mita 100, anakaa mtu mmoja ama kundi moja linaitwa Malaika Band. Wana vuvuzela moja kubwa hivi, akilipiga kama tarumbeta lile la nini lile, akilipiga lile likipigwa kutokea hapa mpaka Msongola watu wanasikia. Na anapajua Msongola? Ah, mmeguna kwa pamoja, hatukubaliani. Mmenielewa eh? Bas, au Malaika Bendi wana hatari. Na mkitaka kuamini njoeni Azam Complex tarehe 1. Kwa hiyo tutakuwa na muda maalum, sio muda wote wa mchezo. Tusidanganyane kwamba tunaweza kuimba muda wote. Bado hatujafikia capacity hiyo, lakini lazima tuanze mdogo mdogo. Kwa hiyo kwenye jukwaa hili maalum la Zaka za Kazi tutakuwa na hilo zoezi maalum la kuimba na kushangilia. Na hapo sasa nyimbo yetu ambayo tumeichagua ambayo itatuwezesha kuimba kwa pamoja inaimba hivi: nilidhani wana, alafu watu wote wanasimama wanaitikia. Huyu mtu wa chini hapa anaanzisha, watu wanaitikia, kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, napiga miguu chini, natulia, wameatimba, kanyaga chini kuna sababu, kanyaga chini kuna moto. Acha nionyeshe ndugu zangu, na mambo yanaenda kwa vitendo. Kanyaga chini kuna moto. Kwa hiyo watu tunakuwa tumesimama hapo kwenye jukwaa la Zaka za Kazi, Tunaweka mkono na hii ndio alama yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kanyaga chini kuna moto, uwanja mzima tunafanya hivi. Sasa pale Azam Complex kuna mabenchi lakini wanapangwa kuweka viti. Kwa hiyo ya mbao hamna shida. Kwa hiyo tunakuwa tunasema kanyaga chini kuna moto, huku tunaruka ruka. Mwendo wa dakika hizi tukifanikiwa hilo kwa dakika 2 kucheza kanyaga chini kuna moto huku tunaruka ruka, basi hiyo program itakuwa imefanikiwa, na tukitoka hapo tunaelekea kuienda kuifanya kwa ukubwa wake kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga. Mwendo wa dakika 2 tumemaliza, watu wanakaa. Lakini wakati huo huo kwenye jukwaa hili tunataka kulifanya ile jukwaa linakuwa jekundu. Kwa wale watu wote ambao wana yale mamoshi, sio kama yale ya Raja ambayo yanaingia mpaka uwanjani. Haya ni ya kwetu sisi ambayo tunayapulizia katika majukwaa yetu. Ule uwanja wote unakuwa mwekundu kwenye jukwaa lile. Yote haya ni kutengeneza hamasa, lakini kumtisha Power Dynamo. Yaani Power Dynamo lazima akiri kwenye moyo wake na nafsi yake kwamba amekutana na watu wasiokuwa wa kawaida katika Afrika hii. Lazima tuwapelekee moto ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na sisi tunakwenda Azam Complex kufanya kazi kweli kweli. Ndugu zangu ni waandishi wa habari, kwenye kumalizia, tunafahamu kwamba watu wote hatuwezi kwenda Azam Complex. Na kwa mantiki hiyo basi, Simba Sports Club kwa kushirikiana na wabia wetu kwa maana benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB tumeweka maeneo maalum yanaitwa Simba Fans Zone, ambayo sasa hayo maeneo watu watakwenda kuangalia mechi. Nimewapa takwimu hapa, mechi iliyopita ya kama hii ya Diagosto watu 40,000 waliingia uwanjani, lakini leo wanaingia watu 7,000 pekee. Takriban watu 30,000 wanatamani kwenda uwanjani lakini hawawezi kwenda kwa sababu ya limit ya uwanja. Hawa watu wote 30,000 wa Dar es Salaam tunawapeleka wapi? Tumewaandalia maeneo maalum yaitwayo Simba Fans Zone, ambapo watu watakwenda kuangalia mechi hapo kwa pamoja. Tutakuwa na shughuli nyingi, lakini shughuli kubwa wale wote ambao watahitaji kujiandikisha, kufungua akaunti za Simba aidha CRDB ama NMB, watu wa huduma watakuwa hapo hapo, huku wanaangalia boli kwenye TV kubwa. Yani yule ngoma utakuwa unamuona kama nyumba hivi, kwa sababu TV si kubwa ile, anakuwa amejaa pale. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutoa maeneo ambayo tumeandaa sisi kama Simba kwa ajili ya mashabiki wetu kwenda kupata hiyo burudani. Lakini hata mikoani, kama una TV kubwa, na hapa lazima tuzingatie, kama una TV kubwa na TV ya kisasa, tuambie, tukutangazie kwamba watu wanasimba waje hapo kuangalia mpira na wanasimba wenzao. TV lazima iwe kubwa, yani TV lazima iwe watu waone, sio ka TV kadogo namna hiyo, unamwona mchezaji mpaka unamchungulia. Yani mchezaji wa Simba anatakiwa aonekane kwenye TV kubwa. Kwa hiyo kama una TV kubwa huko mkoani, tuambie bana, mimi hapa nina eneo langu linaitwa Lokoma, ehe, naomba watu waje. Tunakutangazia, watu wanakuja kuangalia mechi hapo, maisha yanakuwa bulbul. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali, karibuni. Bwana pale kutoka Kishamba Media anasema amekumbusha ya Jwaneng Galaxy. Ndugu yangu, ujinga ni saa ya kwenda, sio saa ya kurudi. Yale ya Jwaneng Galaxy will never happen again kwenye maisha ya Simba Sports Club. Katu hayatokuja kutokea tena. Tunafahamu tulikosea wapi, hayatakuja kutokea tena. Kwenye football tunafahamu mambo huwa yanabadilika, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu, na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna kulla shay'in sababa, amejalia kila kitu kuwa na sababu. Simba kufungwa mchezo na Jwaneng Galaxy kulikuwa na sababu, tunazijua, wanasema nini, tumezi eradicate, tumeshazidhibiti ambazo haziwezi kujirudia tena. Kwa hiyo Usitegemee Simba Sports Club akatolewa na Power Dynamos eti kwa sababu alitolewaga na Jwaneng Galaxy. Ujinga saa ya kwenda. Huu ni muda wa kurudi Simba Sports Club, njia tunajua hatuwezi kupotea. Kwa hiyo sisi tunajua cha kumfanya vizuri tu Power Dynamo. Yaani vizuri wala hakuna, yaani tutamla bila chumvi. Nyi karibuni Azam Complex mje muone maajabu. Mtamshangaa yule Power Dynamo kama ndo yule alijitutumua nyumbani kwao kipindi cha kwanza. Atakuja kuikuta Simba mpya ambayo hajawahi kuiona katika maisha yake. Atakuja kuiona Simba ya ajabu vibaya mno. Na Simba kwenye mechi kama hizi za kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, sisi tunacheza kwa niaba ya Afrika, kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, Simba tunakuwa tofauti sana. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Ya Jwaneng hayo yalipita, tumeshajifunza, hayatakaa jirudie tena. Na ukitaka kuona ni kwa namna gani Simba tumeimprove wakati tunacheza na Jwaneng Galaxy. Baada ya hapo tumekuja kufuzu mara mbili tena very comfortably. Mara mwisho mwaka jana tumefuzu kwa ushindi wa kushinda mechi zote nne, haijawahi kutokea Afrika. Simba Sports Club tumefanya. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi ndugu yangu, na wanasimba wote wasikae wakaanza kukumbuka historia mbaya, kuna mazuri ambayo tumeyafanya. Bana, naulizia kuhusiana na slogan Hamza Fumo. Slogan yetu nasema unyama mwingi mpaka makundi. Ondoka nayo hiyo. Unyama mwingi mpaka makundi. La mwisho limekaa kinani? Nasema wenzenu wakifuzu wanafanya sherehe. Familia zinatofautiana. Kuna familia ambayo mtoto akimaliza darasa la 7 inakuwa ni habari kubwa kwenye hiyo familia. Sherehe inakuwa kubwa kweli kweli. Watu wanafurahi kweli kweli. Kamaliza la 7, asante Mungu mkubwa. Yaani mtaani pale panakuwa hapakaliki. Kila mmoja ni kamaliza la 7, jamani, kamaliza la 7. Na kuna familia mtoto hata akipata degree watu hawashtuki. Yaani hata kwenye graduation baba haendi, kwa sababu hayo ni maisha yake ya kawaida. Pengine mtoto wa kwanza ana degree, mama ana masters fulani huko sijui uchumi, baba sijui daktari wapi, sijui Mloganzila, alafu mtoto wa kwanza sijui nini nini anafanya fanya sijui wapi TRA huko afisa ana madegree 6. Kwa hiyo mtoto wao wa mwisho akipata hata degree, yani watu hawashtuki. Baba kuna mahafali, okay, endelea. Lakini wale wengine darasa 7 walifanya. Kwa hiyo hatua ya makundi kwa Simba Sports Club sio hatua ya kuifanyia sherehe. Yaani tukiingia makundi nasema alhamdulillah tunasonga mbele. Nafasi pekee ambayo Simba tunaitamani kweli kweli ni nusu fainali. Hiyo ndio nafasi ambayo Simba Sports Club tukifuzu ndio watu wote tutakenua. Lakini makundi sijui robo finali ni kumshukuru tu Mungu na kusonga, kwa sababu sio malengo yetu. Kwa hiyo hao wanaofanya sherehe kwa kufuzu hatua makundi ndio viwango vyao, ndio level zao. Kwa hiyo tuwaache washangilie mtoto wao kumaliza la 7. Sisi huku wa madigrii hatuna shida, kwa sababu hayo ndiyo maisha yetu. Na safari hii niwaambie wale wote ambao wana makelele mengi ya kwamba Simba anashinda lakini ana furaha, anafanyaje, niwaambie tu ya kwamba safari hii tutacheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika tukiwa hatuna furaha hivyo hivyo. Asanteni sana. Wimbo wetu wa kushangilia kwa pamoja ni mrefu kidogo, lakini kile kipande cha mwisho kile ndicho ambacho tunakwenda kukifanyia kazi kwa ajili ya watu kushangilia. Wimbo unaanza nilidhani wana, alafu watu wanaitikia pale, kumbe wasi, au tuimbe kwa pamoja, asema nyi waandishi. Nitaimba na wanasimba wenzangu hiyo. Kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi. Asa ile wamebugi ile unapiga mguu mmoja chini, wamebugi, wameatimba, kanyaga chini kuna moto. Sababu kanyaga chini kuna moto, watu wote tumesimama, tumeweka saluti namna hii, kanyaga. Unajua hii saluti ndo alama yetu Simba Sports. Yaani ukiona saluti ya kwanza ni askari, ya pili ni ya Simba Sports. Kwa hiyo ukiona saluti jua huyo Simba Sports, kama sio askari huyo Simba Sports. Kwa hiyo inapigwa ile kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga, dakika 2 inapigwa kanyaga chini kuna moto. Nakwambiaje, Yule Power Dynamos atabaki anashangaa majukwani huku akionana anapita, Chama anaweka goli la tatu, shughuli imeishia hapo, watu hatua ya makundi. Haleluya.